Tunapoambiwa shetani unamjua ni afadhali kuliko yule usiyomjua. Kwa miaka mingi tumesikia msemo huo unaposema it's better the devil you know. Lakini sisi tunaanza kukua tukijiuliza, shetani huyu nitakaa naye kwa muda gani na nitakuwa nikihesabu huyu shetani namjua kivipi? Kwa nini shetani huyu nimkumbatie nikae naye kwa vile namjua? Katika maisha yetu tumekaa tukisononeka katika mioyo yetu mara kwa mara, kwa sababu tumekubaliana kukaa na shetani unayomjua, na shetani huyu hakupatii manufaa yoyote. Shetani huyu unazidi kumkumbatia, kuamka naye, na unapoamka naye, unapomuona unajiuliza, huyu shetani ana tofauti na shetani wengine ambao hapo nje? Ni mimi wenu Shangazi, na makala yetu ya leo ni uchungu wa mapenzi ya kuomba. Tafadhali usisahau kulike, kusubscribe na hata kushare kwa marafiki zenu, na ningependelea kusikia comments zenu hapo chini katika makala hii ya leo. Unapofikiria kuwa umekuwa katika uhusiano wa kimapenzi ambao ulikuwa ni wa furaha, alafu yakaja yakabadilika, ikawa sasa wewe wabembeleza yale mapenzi. Mapenzi hiyo unabaki mpaka unayanunua. Unayanunua, si ati unaenda dukani unanunua, lakini unayanunua kwa machungu mengi, unanunua kwa kilio, unanunua kwa roho yako kusononeka. Wewe unakuwa si binadamu tena wa kawaida, maanake yale mapenzi ambayo ulikuwa ukiyapata hapo awali huyapati tena. Sasa wewe unakaa ni mtu vile ambavyo unasikia watu wanaenda wakiombaomba, wewe unaomba mapenzi ya mtu unayemjua, ambao unasema heri yule shetani unamjua. Lakini kama yule shetani hakufai na lolote, sasa kwa nini useme yule shetani ni heri? Na kama umesema kila mtu ni shetani, kwa nini basi usifike mahali ambapo wataka kujaribu shetani mwingine? Kwa nini wewe basi ubaki umeganda kwa yule shetani mmoja? Sana sana sisi wanawake tunajikuta katika hali za umeambiwa uketi, uvumilie, uteswe, upigwe, usundubwe, mpaka saa zingine kufika mahali unaenda umepoteza maisha yako kwa sababu ni heri yule shetani unamjua. Shetani huyu ambaye ulimjua kama malaika, sasa akabadilika akaitwa shetani. Ndio pale sasa huo msemo unasema it's better the devil you know. Lakini nani alisema kuwa shetani huyu hawezi kuachika? Uangalie mwingine. Maanake kama hali iko kwa malaika, lazima kuwa kutakuwa kuna malaika wengine. Siwezi kuketi hapa, maanake hapa mimi I'm suffocating every day. Ni lazima ujue kuwa ikifika mwisho imefika mwisho. Ndio katika makala zangu nyingi huwa nasema katika ile kamba kama haiko tena imelegea na inakatika, ni lazima uachilie. Maanake pale unaposhikilia ile kamba uanguke nayo ukatike nao, sasa ndio itakuwa sasa unaikatikia katika hali ambayo ni ya kutatanisha. Saa zingine huwa kifo, saa zingine huwa ni maradhi mabaya ambayo umepitia maradhi ya tumbo ama ni kichwa kinakuuma kila siku, kwa sababu wewe ukilala ukiamka wewe unasema huyu shetani lazima niwe naye. Lazima sisi tujiulize, si wanawake si wanaume, huyu shetani ambao tunakaa naye ni kitu gani kikubwa ambacho uliambiwa kuwa utakosa utakapoacha huyu shetani ambayo ni lazima uwe uko naye. Tusipende watu ambao hawawezi kutupenda sisi. Ikifika mahali yale mapenzi ambayo hatuyapati vile tunayotaka na sisi tunayabembeleza, na yale machungu yanazidi kuongezeka kila kukicha, kuwa tunapenda lakini yule shetani wetu ambaye sisi tumemkumbatia hataki tena ile nafasi ya kukuregeshea yale mapenzi. Ni lazima ufunge ule mlango. Ule mlango lazima ufunge, uanze kuangalia kama kuna vidirisha waweza kutokea navyo, hata kama ni paa utatokea nayo. Manake unapozidi kushikilia roho yako ni lazima nibaki na huyu shetani, basi jamii yako yote inaanza kupata shida, watoto wako wanaanza kupata shida, marafiki zako wanaanza kupata shida. Manake wewe ni shetani huyu anifanya hivi, shetani huyu anifanya hivi, na wewe waongelea juu ya ule shetani mmoja. Kuna malaika wengine ambao wako nje ambao mnaweza kuzungumza Mukaanza kujadiliana kujua kuna kwingine kupya. Ni uchungu, ni uchungu sana kwa kila binadamu anapofika katika ule uhusiano wa kirafiki, wa kimapenzi, wa ndoa, unapofika mahali ambapo hauwezekani tena watu wawili kukaa pamoja, ni afadhali watu waketi wasikizane, wasema hapa ilipofika, tafadhali roho zetu zisiumizane, hapa ilipofika ni basi. Maanake tunaambiwa we must move on. Huwezi kubaki pale, kwa sababu hata ule mkono wa saa unatembea. Unapoangalia utatembea taratibu, unaanza na sekunde, uingie na dakika, alafu lisaa. Ndivyo siku zinavyosonga. Unapojua kuwa mimi kila siku, kila sekunde ni lazima nijue kuwa maisha yangu ni muhimu zaidi. Roho yangu lazima iwe mahali ambapo naweza kustahimili mambo ambayo ni ya kibinadamu, na inapofika mahali ambapo haiwezekani, basi inakuwa ni tosha. Moyo wangu tu.